Mheshimiwa Elibariki Kingu.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kukushukuru kunipatia nafasi kutoa mchango wangu mfupi katika wizara hii ya afya ambayo kimsingi ni wizara muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu na sustainable development kwa ujumla katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nataka niseme kwamba imani kubwa ambayo Watanzania wameendelea kuwa nayo kwa serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kiwango kikubwa imani hiyo inachagizwa na mambo makubwa ya msingi yanayotokana na upelekaji wa huduma za msingi kwa wananchi, jambo ambalo limeendelea kuwafanya Watanzania waendelee kuwa na trust na serikali iliyoko madarakani. Mheshimiwa Spika, ninayasema haya kwa sababu kubwa mbili. Kwanza kabisa, Rais wetu, mama yetu aliyeko madarakani, Mama Samia Suluhu Hassan, amefanya juhudi kubwa sana Mheshimiwa Spika, na hatuwezi kuacha kulisema hili. Tumekuwa tukizungumza habari ya revolution kubwa iliyofanyika katika kuboresha masuala mazima ya afya katika mikoa, wilaya mpaka kata. Rais wetu tunampongeza sana Mheshimiwa Spika. Na jambo hili mimi nasema kwamba Mheshimiwa Spika, tukiendelea kumpongeza rais kwa mambo haya anayoyafanya, tukaacha kuifanya serikali na baadhi ya watendaji kuwajibika kwa makosa ambayo yanaweza kumtia rais doa, tutakuwa tulitendei haki taifa hili. Mheshimiwa Spika, ninayasema hayo kwa sababu kubwa mbili. Miezi minne iliyopita tumemsikia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipita na kulalamika nchi ikiwa inakumbwa na upungufu mkubwa wa madawa, kuanzia kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali za mikoa mpaka hospitali za referral. Lakini kama hilo halitoshi, tumemsikia waziri wa afya akilalamika upungufu wa madawa kwenye hospitali zetu. Mheshimiwa Spika, nataka niseme, na Mheshimiwa Ummy naomba unisikilize kwa makini sana. Bunge hili sisi tuko hapa kwa sababu ya legacy ya kuweza kuhakikisha ya kwamba wale wananchi waliotuchagua ambao ndio walipa kodi, tunakuja kuwasemea na kuhakikisha kwamba welfare zao zinatekelezwa na serikali iliyoko madarakani. Kitendo cha wapiga kura wetu ambao ndio wananchi, tunakwenda kwenye mikutano ya hadhara, tunahutubia mikutano, tukimaliza tunaambiwa mbunge, mmetujengea kituo cha afya, dawa ziko wapi? Mheshimiwa Spika, jambo hili lazima ifike mahali likome kwenye taifa letu. Watu wanaotuchagua na sisi kama chama ambao sisi kama wabunge ambao tunatokana, kwa mfano mimi natokana na chama tawala. Chama changu kimepewa ridhaa ya kuongoza taifa kwa sababu kilikuwa kina election manifesto, kimeahidi mambo ya kutekeleza. Jambo la ukosefu wa dawa, Mheshimiwa Spika, nakwambia limekuwa kero kubwa kwa wananchi huko mtaani, na wananchi wetu wapiga kura wamekuwa hawatuelewi. Na jambo la kusikitisha Mheshimiwa Spika, serikali inatoa fedha, MSD inapelekewa pesa. Ummy, tuambieni jambo gani linatokea dawa haziendi kwa wananchi? Jambo gani linatokea MSD huko dawa hazifiki kwa wananchi? Waziri mkuu analalamika, waziri unalalamika, what's going on kule MSD? Hili jambo Mheshimiwa Spika nalisema kwa dhati ya moyo wangu. Sisi kama wabunge na mimi kama mbunge ninayetokana na chama kilichoko madarakani, tunawapeni Ummy, tunaombeni, tunawapa muda wa matarajio, tunaomba jambo la ukosefu wa dawa kwenye taifa hili, tunawapeni miezi minne mitano, tutakuja hapa bungeni.
Mheshimiwa Kingu. Mheshimiwa Kingu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kutokana na tatizo kubwa lililotokea MSD, mimi ningeomba Bunge na Mheshimiwa Kingu nikuongezee kwenye taarifa yako, ni vizuri wizara hii ifanye special audit MSD ili ambaye anatuhumiwa kazi iendelee.
Mheshimiwa Kingu, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo naipokea kwa sababu mimi nimetumwa na wananchi nije niwe sauti yao kwenye matatizo yao. Wananchi wa jimboni kwangu, moja ya changamoto zinazowakumba hakuna madawa. Mama Rais anatoa fedha na serikali, sisi wabunge tunaidhinisha hapa bajeti. Bunge lako Mheshimiwa Spika linaidhinisha bajeti zinakwenda, kwa nini dawa hazifiki?
Hili jambo mimi nataka niwaambie wabunge, ninyi sisi ndio tutakuwa kwenda kuulizwa kule, sisi ndio tunaounda serikali, lazima tusimame imara hapa bungeni kuhakikisha serikali yetu tunaitask kuhakikisha kwamba dawa zinawafikia wapiga kura wetu na walipa kodi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili, hilo hilo linaloendana na dawa. Mheshimiwa Spika, nataka nimshauri waziri, nendeni mkalete sheria tuje tuwapitishie, tuunde kitu kinaitwa Health Commodity Revolving Fund, tuweze kuwaundia chombo cha kisheria. TANROADS wana chombo chao cha kuleta fedha kwa ajili ya dawa, maji wana chombo chao. Afya ni jambo muhimu linalohusiana na masuala mazima ya usalama wa taifa. Nendeni mkalete sheria, tutawaundia mfuko wa dawa, wa fedha wa dawa. Mfuko huo utafutiwe vyanzo vya uhakika vya fedha ili kuwasaidia watu wetu waweze kuhakikisha kwamba wanapata uhakika wa dawa, na mfuko huu tutautafutia vyanzo vya uhakika vya fund ili kusudi viweze kuwasaidia watu wetu na tuweze kulisaidia taifa letu. Ninataka nikwambie niko kwenye kamati ya sheria na katiba, makamu wangu mwenyekiti yuko jirani hapa. Hapa kuna wajumbe, tuko tayari, leteni hiyo sheria, tutaichakata, tutaileta bungeni, tulisaidie taifa, muweze kuwa na special fund ya kusaidia mambo ya dawa katika taifa letu. Mchango wangu wa tatu. Mheshimiwa Spika, madaktari wetu, naomba mnisikilize kwa makini sana waheshimiwa wabunge. Tunapozungumza jambo la madaktari, ukienda kwenye hospitali za umma, public facilities, daktari anakwenda pale, anakaa dakika 20 anatibu, anakimbia anakwenda hospitali B. Anatoka hospitali B anakaa dakika 10 anakimbia anakwenda hospitali C. Wanahangaika kujikimu maskini. Mheshimiwa Spika, Umi dada yangu nikuombe, madaktari hawa kama walivyo watumishi wengine ni watu wamesoma hizi taaluma zao, wanatibu. Haya mambo ni mambo ya usalama wa taifa. Nendeni mkahakikishe zile package za percentage wanazozipata private wapeni wanapofanya kazi kwenye hospitali za umma. Nendeni mkawape madaktari wetu. Hili jambo la madaktari kukimbia hamtaliona, wataconcentrate kuwatibu watu katika public facility, na hili jambo litaongeza tija ya utendaji na tutakuwa tumewasaidia Watanzania na tutaleta tija, na sisi mtaturahisishia kazi ya kwenda kuomba kura 2025 kuhakikisha kwamba mama ambaye huyu ameleta matumaini kwa taifa. Na kwa kweli kwenye hili wanawake shikamoni, mmetisha sana kwenye hili. Ninasema kwa dhati ya moyo wangu, kwenye hili mimi mwenyewe sasa hivi kwa dhati ya moyo wangu nimeamua kuwa advocate wa wamama. Wamama mkiaminiwa uwezo wenu wa kufanya kazi, nasema kwa dhati ya moyo wangu, wanawake shikamoni, uwezo wenu wa kufanya kazi ni mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, ukiangalia hapa hata utulivu huu wa bunge, aliyekaa hapo ni mwanamama.
Asante sana.
Ukiangalia hata namna taifa linavyokwenda, mimi juzi nilikuwa nasoma statistic, Mheshimiwa Spika, Afrika nzima, Rais wa Tanzania mwanamama ameongeza kupandisha mishahara Afrika nzima 23%. Nani kama mama? Kwa uwezo huu akina mama, mimi nashawishika kabisa hata kuamini hata baadaye tukileta sheria hapa wanawake tuwaongeze kwenye uongozi, watalisaidia sana taifa hili. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, jambo langu
Mheshimiwa Kingu, kengele imeshagonga. Asante sana.
Dakika 2 za wanawake.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Pointi zangu zingine nitaandika kwa maandishi. Asante sana.